Ndugu mtazamaji, tena karibu tena katika chaneli yetu ambayo inaendelea kuwa msaada mkubwa sana na baraka mkubwa kwa wengi ambao wanaendelea kutufuatilia, na imekuwa ikisaidia watu mbalimbali wa nyanja mbalimbali katika maisha tofauti na watu wa maeneo tofauti, nchi mbalimbali, hata mabara tofauti ya ulimwengu huu. Na hivyo wewe kuona umefika hapa kwenye channel hii ni baraka ambao Mungu mwenyewe amependa akupatie katika masaha haya ambayo unanitazama na kusikiliza kile ambacho tunajifunza. Kama ilivyo ada kwetu, tunaendelea na ule mfululizo wa mafundisho yetu ya afya ambayo tumeanza siku zilizopita na tumekuwa tukiendelea na masomo mbalimbali. Na wakati uliopita tulikuwa na somo lilikuwa linahusu dalili za kukosa nguvu za kiume kwa wanaume na visababishi vyake, na pia tukazungumzia kuhusu tiba mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia. Kama hiyo video haujaipata, basi nenda ukaiangalie, maana iko pale pale tu chini ya video hii unaweza utaipata mara moja. Kwa hivyo ingia mara moja uiangalie, usikilize kile ambacho tulisema ili kukuwezesha kuthamini kile ambacho kiko katika video hii na kukupa mwendelezo sahihi, maana tulianza na hiyo, hii ni ya pili ambayo tunaendelea nayo, na hii ya pili inahusiana na vyakula vinavyoongeza nguvu za kiume. Baada ya kujiona dalili fulani fulani ulizo nazo, dalili zinazohusiana na hali yako ya kiafya kuhusiana na tendo la ndoa, basi leo nimependelea hii video nayo ikusaidie kwa kujua vyakula utakavyokuwa unavitumia ikiwa umejikuta umeathirika katika hilo tatizo. Na vyakula hapa nitakavyovitaja ni vyakula zaidi ya 24. Ila kabla sijaendelea, nikuombe kusubscribe, nikuombe kushare na kulike na kutoa komenti zako pale chini ili tujue mapendekezo mnayotoa ni mapendekezo gani, na kama kuna maswali uweke pale ili tuweze kujibu, na namba za simu zimewekwa, unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia WhatsApp. Video ya leo kama nilivyosema inahusiana na vyakula vinavyoongeza nguvu za kiume. Vyakula vinavyoongeza nguvu za kiume. Nimetaja vyakula vingi ambavyo nimeandaa, na vile ambavyo nimeandaa sio kwamba ni vyote, hapana. Nimechukua vile tu ambavyo vina uwezo mkubwa katika jambo hili na ambavyo vinaweza kukusaidia wakati wowote unapovihitaji. Hivyo kufuatilia kwako vizuri na kusikiliza kwako vema itakusaidia na wewe kuwasaidia wengine. Hii video kama ndio mara kwanza umeipata, usikose kuwatumia wengine ili uweze kuwasaidia wanaokuwa katika tatizo hili. Sasa tunaweza kuanza mara moja na chakula cha kwanza. Chakula cha kwanza ni chakula kinachoitwa kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu au garlic kwa Kiingereza, wanaotumia Kifaransa wanasema ail, ni chakula kizuri sana sana tena sana katika mfumo huu wa uzazi kwa wanaume na katika mfumo wa tendo la ndoa. Kwa nini? Kitunguu swaumu kina selenium ndani yake ambayo inaondoa sumu mwilini na hivyo kuwezesha kuongeza spidi ya nguvu za kiume katika hali ya tendo la ndoa. Na jambo la pili, ina kingine kinaitwa allicin ambayo kazi yake ni kuongeza msukumo wa damu kwenye mishipa ya uume wako. Hivyo mtu ambaye anakitumia kitunguu saumu kinamsaidia katika zile njia mbili: kwanza kuongeza spidi ya nguvu za kiume, pili kuongeza msukumo wa damu kwenye mishipa ya uume wa mwanaume. Sasa hii kitunguu saumu inashauriwa kwamba uongeze matumizi yake katika vyakula unavyovipika na vyakula ambavyo unavila kila wakati na kila mara. Lakini pia hiki kitunguu saumu unavyokitumia, unaweza ukala punje mbili au tatu kila jioni unapokwenda kulala. Kama unaona hutaweza kuiweka kinywani na kupekenya, unachoombwa ni kukatakata vipande vidogo vidogo sana, halafu ukaimeza kama vile mtu anavomeza vidonge, unaimeza pamoja na maji, ni kila jioni kabla ya kwenda kulala. Hivyo kitunguu saumu kitakufanyia kazi kubwa na kitakusaidia na utajikuta umeingia katika mudu nzuri sana ya tendo la ndoa. Ina vitu viwili, selenium na ina pia allicin, muhimu sana kwa afya ya mwanaume. Chakula cha pili ni ndizi. Ndizi mara nyingi wengine wanaita banane au banana. Banana umeshanielewa, hiyo ni nzuri sana. Yenyewe ina kimeng'enya kinachoitwa bromelain ambacho kinasaidia kuweka sawa homoni za uzalishaji wa nguvu za kiume au homoni ya testosterone ambayo inahusika hasa hasa na nguvu ya tendo la ndoa. Hii banana au zile ndizi pia zina vitu vingine kama magnesium, madini ya magnesium, pia ina vitamin B1 na ina vitamin C. Hizi zote ni vitu muhimu sana katika mfumo wa mwanaume. Hivyo tumia ndizi kwa wingi au tumia hai kwa wingi ambayo ndiyo inaitwa kitunguu saumu, itasaidia sana katika mfumo wako na katika hali yako ya kufanya tendo la ndoa. Chakula cha tatu, kuna mbegu za maboga. Mbegu za maboga nazo zina umuhimu sana wa pekee katika mwili wa mwanaume na hasa hasa katika mfumo wake wa uzazi. Maana mbegu za maboga zina madini ya zinc ambayo ni muhimu sana na zinatengeneza sana mbegu za kiume na zinasaidia sana kuzalisha homoni ya testosterone ambayo inasaidiana na kutengeneza mbegu za kiume. Yaani hii zinc, yani madini ya zinki iliyopo kwenye mbegu za maboga ni muhimu sana katika utengenezaji wa mbegu za kiume na homoni ya testosterone. Hivyo nazo ukizipata uzile sana. Kama kuna maboga mtapika nyumbani, hizo mbegu usitupe, pika pamoja, halafu uvile vyote pamoja bila kuondoa hayo maboga, hizo mbegu za maboga, nawe utapata kile ambacho kinastahili katika maisha yako. Chakula cha nne ni mboga za majani. Mboga za majani hizi nadhani kila mtu anazo. Hakuna atakayesema kwamba mboga zinakosekana. Mboga zipo fasi yote na kwa wingi, na mboga zinapatikana kabisa bila shida yoyote, iwe sokoni, iwe nyumbani, pale pote zipo. Hizi zinapunguza homoni ya estrogen. Hii homoni ya estrogen inapopunguka sasa inawezesha sasa uzalishwaji wa homoni ya testosterone ambayo ndiyo inahusika na mfumo wa mwanaume hasa hasa katika kazi ya tendo la ndoa. Hivyo kula mboga sana za majani inasaidia katika hilo jambo, maana estrogen inapopunguka testosterone inazalishwa kwa wingi, na pale kazi itafanyika unavyotaka na mambo yataenda vizuri sana. Na hivyo basi jitahidi kuwa unakula mboga za majani kwa wingi ili ziweze kukusaidia katika hiyo, maana ni chakula ambacho Mungu ametoa na mwenyewe amekitoa kwa kuwa alijua umuhimu wake. Kumbuka pia mboga za majani zina uwezo wa kuzalisha damu mwilini na kuongeza damu, kwa kuwa mtu akiwa na damu nyingi na hiyo damu ikaingia katika mishipa ya uume, uume husimama vizuri, na hapo unaweza ukafanya tendo la ndoa kwa wakati unaofaa na namna inayostahili. Chakula cha tano ni vyakula vyote vilivyo na folic acid. Hii acide folique, Kifaransa ni acide folique, folic acid, vyakula vyote vilivyo nayo ni vyakula muhimu sana katika maisha ya mwanadamu Na hasa kwa wanaume wale ambao wanapenda hali yao ya kufanya tendo la ndoa iimarishwe vizuri. Na vyakula hivyo ni kama vile parachichi au avocado, ni kama vile maharagwe, ni kama vile ufuta na mengine mengi kama bamia na mboga zote za kijani kibichi. Mboga zote zilizo na rangi ya kijani, hizo zote ni nzuri sana katika hali ya mfumo wa uzazi kwa mwanaume, maana zina acid folic nyingi sana inayosaidia katika hilo jambo. Na pia vyakula vyenye acid folic, tafiti zinaonyesha kuwa wale ambao wanavitumia sana wameweza kuongeza wingi wa mbegu zao za kiume kwa 78% kwa muda wa wiki 2 peke yake. Hivyo watu wanaotumia hivi vyakula vyenye folic acid vinasaidia sana kumpa mtu uwezo wa kipekee na wa ajabu wa kushiriki tendo la ndoa katika mfumo wake unaostahili. Hivyo hivi vyakula vitafuteni, maana ni muhimu sana kwako. Nizungumzie chakula cha sita kinachoitwa parachichi. Parachichi ni tunda lenye hamasa kubwa sana katika mfumo huu wa uzazi. Parachichi ni tunda lililo muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Mwanaume anaombwa angalau kila siku au akipata tunda moja la parachichi, maana inaonekana kwamba wale wanaume wanaotumia tunda hili la parachichi sana, wale wanaoishi mahali ambapo kuna haya matunda sana, huwa na msisimuko sana kwa ajili ya kufanya mapenzi. Hivyo parachichi ni kulila vizuri sana, na ikiwezekana ukilila tafuna na karoti, vyote vitumike pamoja. Hiyo itakusaidia sana tena sana na tena sana. Hivyo usikose parachichi kwako nyumbani. Kama wewe ni mwanaume unahitaji mfumo wako wa tendo la ndoa utembee kwa usawa, hili tunda kabisa ulifanye kuwa rafiki yako. Lakini pia chakula cha saba ni tunda la tikiti maji. Tikiti maji Waingereza wanaita watermelon na Wafaransa wanaita pasteki. Hili nalo kwa sababu lina wingi wa maji, na hili nalo linasaidia sana na lina uwezo mkubwa wa kuboresha mfumo wa tendo la ndoa. Tikiti maji inashauriwa kuila pamoja na matunda na mbegu zake ndani. Usile ile nyama nyama tu basi, uile pamoja na mbegu zake, itasaidia sana. Na wewe kama ungelishukuru utalishukuru hilo tunda, maana ni zuri sana katika kazi hii ninayozungumzia na katika video hii tunayozungumzia na wakati huu tunaozungumza. Hivyo tikiti maji itafute, maana ni chakula kizuri sana, ni tunda nzuri sana linalofanya kazi. Watu wanaotumia matikiti maji sana hasasa kama watu wa Tanzania, watu wa Uganda na wengine ambao wanakuwa na mahali pana matikiti maji, wale watu unakuta hawana matatizo sana, wengi wao hawana matatizo haya ya nguvu za kiume, kwa maana ni tunda linaloboresha hali na kuiweka katika usalama wake. Chakula cha nane ni maji. Chakula cha nane ni maji. Unapozingatia kwamba mbegu za mwanaume ziko katika hali ya vimiminika, yani liquid, maji yamefanya kazi kubwa katika mfumo wa tendo la ndoa, katika shughuli ya kufanya mapenzi, kwa sababu maji yanazalisha mbegu nyingi ndani ya mwili wa mwanaume. Hivyo mbegu za kiume nyingi zinazalishwa kwa maji. Ndiyo maana watu wanashauriwa, kama unajua utashiriki tendo la ndoa, inakubidi unywe maji mengi masaa 2 Kabla ya kushiriki tendo la ndoa, masaa 2 kabla ya kushiriki tendo la ndoa, kunywa maji mengi, halafu wewe mwenyewe utaniambia kitakachotokea wakati utaingia katika hali yenyewe ya kufanya hilo jambo. Lakini pia maji na kubidi uyafanye yawe rafiki yako wa kila mara, wa kila wakati, maana kwa siku mtu ambaye huwa anakunywa maji lita 2 kuendelea hadi lita 3, maana ndiyo maji ambayo yanaruhusiwa kwa mtu kulingana na kilo zake, na yeye anatakiwa anywe lita 2 hadi lita 3 kwa siku. Pale kabisa hakuna siku moja utaweza kuathirika katika mfumo wako wa tendo la ndoa, bali maji yataendelea kusaidia sana na kuboresha afya yako. Maji kabisa ni rafiki wa pekee kwa mwanaume. Mwanaume ambaye anapenda kuyatumia sana, yanamsaidia sana naye katika shughuli hiyo. Kwa hivyo tuende na chakula cha tisa ambacho tunatakiwa kutumia ni tunda linaloitwa komamanga. Nadhani napoweka picha mnaziona vizuri sana. Kama kuna kitu nitazungumza hukijui, picha inakueleza. Ukiona kwenu nyumbani kipo, haya kitumie sana. Kama hakipo, endelea kutumia vile ambavyo unapata, vitakusaidia navyo pia. Kumbuka nimechagua vyakula ambavyo vina nguvu na vina uwezo mkubwa katika kuboresha mfumo wa tendo la ndoa. Hivyo komamanga ni tunda lililo kama tufaa. Tufaa ni apple, na ndani yake mna mbegu nyekundu. Hili komamanga nalo ni tunda la pekee katika kazi hii, na ni muhimu sana katika kusisimua misuli ya uume ambayo inaweza kuwa haiko katika hali nzuri. Sasa inakwenda inaiboresha mara moja na kukupa uwezo mkubwa sana wa kushiriki tendo la ndoa. Watu wanaolitumia sana hili tunda nao wanasimama imara katika hiki kitu. Hivyo komamanga usiikosee, kama itawezekana kuipata, usiikosee, ni nzuri sana. Hili tunda la komamanga pia lina uwezo mwingine mkubwa wa kuweza kuboresha mawasiliano ya mwili. Na unakumbuka kwamba katika video ya kwanza tulisema kwamba mtu ambaye anatakiwa afanye tendo la ndoa vizuri, anatakiwa awe vizuri, awe na afya nzuri ya kiakili na kiutendaji, misuli na hisia. Hivyo komamanga, kama kuna mawasiliano ambayo hayako sawa ya mwili, komamanga inaweka vizuri yale mawasiliano, na hivyo mtu anapata msisimuko mkubwa na uwezo wa ajabu wa kushiriki tendo la ndoa. Hivyo komamanga sio tunda la kawaida kama mengine, hili ni tunda la pekee na la ajabu. Hivyo litumieni kwa wingi na litawasaidia sana wale ambao mko katika matatizo yale. Chakula kinachofuata ni pilipili. Ni pilipili. Chakula pilipili. Pilipili ina virutubisho na ina vitu ndani yake vinavyowezesha kusaidia msukumo wa damu na kuupeleka kwenye mishipa ya uume. Hivyo pilipili mkitumia nayo ni nzuri sana. Unaweza ukaipika kwenye chakula, au kama hutaipika kwenye chakula, unaweza tu ukatafuna ilivyo, hata iwe mbichi unaweza ukaitafuna, nayo inasaidia. Na sasa wakati utashiriki tendo la ndoa, tumia pilipili sana, nayo itasaidia. Pilipili msiziache kabisa kwa watu ambao mnataka mfumo wenu wa tendo la ndoa na shughuli yenu ya kufanya mapenzi iende vizuri. Ina virutubisho vya pekee na vya ajabu ambavyo vinaletea mtu hisia nzuri za kushiriki tendo la ndoa na msisimuko wa kipekee katika hili. Hivyo pilipili, hata ule ndogo, ule kiasi kidogo au ule nyingi, itakusaidia katika hilo jambo. Lakini kumbuka usiwe na ugonjwa stoma, ugonjwa wa vidonda vya tumbo, maana mtu anakuwa na tatizo la vidonda vya tumbo hatakiwi kula pilipili. Lakini kama huna basi itumie, maana itakusaidia sana. Chakula cha 11, kunazi. Kunazi Waingereza wasema blueberries, mnaziona kwenye picha. Hizi kunazi ni jamii ya zabibu, ya matunda madogo madogo ya zabibu yaliyo kama mazabibu. Hizi kunazi zina kazi ya ajabu katika mwili, hasa hasa katika mfumo pia wa tendo la ndoa. Na haya matunda pamoja na zabibu, maana nayo ningeizungumzia, hizi kunazi pamoja na zabibu zote zina, wengi wanazitaja kama viagara. Viagara kwa sababu gani? Kwa maana zina uajabu wa pekee katika kuboresha mfumo wa tendo la ndoa. Tafiti zinaonyesha kuwa matunda haya yana vichocheo na virutubisho vya pekee vinavyolainisha mishipa ya damu ya uume na hivyo kusababisha damu kusambaa mahali pote kwa uzuri na kwa kasi, na hivyo kuletea mtu kuwa na msisimuko wa ajabu katika tendo la ndoa. Hivyo blueberries zitumieni sana, yani kunazi zitumieni sana, na wale mtakaopata zabibu nanyi zitumieni sana. Watu wa Tanzania mnazo sana, zitumieni sana, na wengine ambao muko mahali pengine pengine zitumieni sana. Watu wa Kongo naziona hasa sokoni zipo, unaweza ukazitafuta na kuzinunua uzitumie. Hivyo ni vizuri sana, kwa maana zitakusaidia katika mfumo wako wa tendo la ndoa. Chakula cha 12 sitakiita chakula, bali ni mtindo wa maisha, ni ile kufanya mazoezi. Mazoezi au exercises, yani wengine wanasema exercice physique. Mazoezi ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka awe na uboreshaji mzuri wa mfumo wa tendo la ndoa. Fanya mazoezi angalau nusu saa na ufanye mara 3 au mara 4 kwa wiki, itakusaidia sana, maana hiyo nayo inafungua njia ya utengenezaji wa mbegu za kiume na homoni ya testosterone. Hivyo wanaofanya mazoezi, lakini mazoezi tena sio yale ya kuvunja mwili, maana sio kama yale ya kucheza mpira, hapana, sio kama yale ya kukimbia, bali ni mazoezi mengine ya kawaida. Unaweza ukaruka hata kamba, unaweza ukafanya mazoezi mengine ya kunyosha mwili, yale kabisa ni mazoezi ya kipekee. Lakini sasa kuhusiana na mazoezi ya kufanya kwa ajili ya kuboresha tendo la ndoa, kuna mazoezi yanaitwa mazoezi ya Kegel. Hayo mazoezi ya Kegel yanasaidia sana. Hebu nikuwekee video kidogo uangalie vile inavyofanya, na wewe unaweza kukaizifanya nyumbani. Unavyotazama kwenye video unaangalia kabisa inavyoendelea, yani unaona kuna aina tofauti ya hizi video za Kegel na zinasaidia na zimewasaidia sana. Hata kama hutatumia vyakula vingine, ukitumia haya mazoezi kila siku dakika 30 kila siku kila siku, wewe nakwambia kwamba utafika mahali pazuri na mwili wako utakuwa mzuri na utafanya kazi inavyostahili. Kwa hivyo mazoezi ya Kegel hayo msiyaache kabisa, bali yafanyeni kazi sana. Kitu kingine ni usingizi wa kutosha. Usingizi wa kutosha ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na hasa mtu ambaye anataka aboreshe mfumo wake wa tendo la ndoa. Ukilala unahakikisha kwamba umetimiza dakika masaa 8 ya usingizi. Hiyo itakusaidia kujenga mwili upya na hivyo kujenga mfumo wako wa kufanya mapenzi. Wewe usikose kuwa unalala, lala sana, saa zitimie ndipo uwe ukiamka. Kabla hujamaliza usingizi usiamke, maana hilo litakuleta kuathirika sana katika tena mfumo wa tendo la ndoa, bali sinzia na upate muda wa kutosha. Kitu cha 14, chakula cha 14 ni kushiriki tendo mara kwa mara. Inashauriwa kwamba mwanaume afanye tendo la ndoa mara 3 au mara 4 kwa wiki. Pale itakuwa kabisa ni kama niseme, sijui nitaita ni kitu gani, itakuwa ni kitu cha pekee ambacho hakijawahi kuwepo. Maana unajua Waingereza wasema practice makes perfect, yani unapotenda kazi ndipo naona zidi kuimarika. Hivyo hiyo ndiyo mazoezi ya uume wako. Fanya mazoezi yale mara 3 au mara 4 kwa wiki, hivyo utakuwa vizuri sana. Shiriki tendo la ndoa kabisa bila kuacha na bila kurudi nyuma. Ile itakusaidia utakapoizingatia. Kitu cha tano, chakula cha tano ni tangawizi. Tangawizi najua wengi wanaifahamu sana. Hii kwanza haina lazima nianze kueleza sana, maana wote au hata mtoto mdogo anajua kwamba tangawizi ni kiungo kizuri katika kuwezesha kusambaa kwa damu na kuongeza msukumo wa damu kwenye mishipa, na inapotumika katika mzunguko wa damu inawezesha sasa pia kuwa na damu ya kutosha ndani ya uume na hivyo kushiriki tendo la ndoa. Hivyo tumia chai cha tangawizi mara na mara, na wakati mwingine utakuwa umetumia na hiyo garlic au kitunguu saumu nilichozungumza, yaani utaona vitu vitaenda vizuri sana, nawe utashukuru na utafurahi kama utaendelea kuvitumia, maana tangawizi ni ya pekee sana nayo. Chakula kingine ambacho hata uwe katika usingizi uwe wapi usikose nyumbani. Chakula cha 16 ni asali. Nitaomba mnitege masikio sana katika mambo ya asali. Asali ina madini inayoitwa boron. Hii boron inasaidia mwili kutumia homoni. Hii boron pia inawezesha mwanaume kusimama imara, na kutumia asali na masega yake huupa mwili nguvu na kuwezesha mwili kufanya kazi na hivyo kuwezesha nguvu za kiume kuongezeka. Watu wanaotumia asali sana hawawezi kuanguka katika shida hii ya kukosa nguvu za kiume abadan, haiwezekani. Mtu ambaye yuko fit, mtu ambaye anaijali afya yake, anatakiwa asali isikose nyumbani. Asali isikose nyumbani. Mwanaume, kama unanisikiliza, asali kamwe, kama una uwezo, isikose nyumbani, maana asali ni mojawapo wa vitu vyenye uwezo usiolinganishwa wa kushiriki tendo la ndoa. Na ukitaka, kama unajua jioni utashiriki tendo la ndoa, fanya zoezi hili tu kidogo. Chukua asali upake kwenye uume wako mchana wote, yaani ibaki pale mchana wote, umepaka tu, alafu unaenda katika shughuli zako, katika mambo tutakayofanya, alafu uende kule utakapokwenda. Jioni tu ukirudi, wewe ushiriki, utaniambia. Yaani uipake tu, alafu utaniambia kile kitakachotokea. Yaani kama unajua jioni utashiriki tendo la ndoa, chukua asali paka kwenye uume wako, alafu mchana wote ibaki pale, alafu jioni ushiriki mwenyewe. Najua utanipigia simu na kunishukuru, maana hiki ulikuwa ukifahamu na ni kitu cha ajabu ambacho kitasaidia sana. Chakula cha 17 ni mdalasini. Mdalasini Pia nao ni kiungo kizuri sana, na hasa hasa ukishirikiana na asali inafanya kazi kubwa. Kwanza na dawa nitakazowapatia, dawa ya kwanza itakuwa inahusisha mdalasini na itakuwa inahusisha asali vikiwemo na vingine, maana baada ya hapa nitawapatia dawa kwa wale ambao sasa wamekwisha kuathirika, hawana uwezo wote wa kufanya jambo, basi msife moyo, maana niko pale kwa ajili yenu. Na wala kama umeathirika kiasi gani, wewe usijali tu, wewe una matumaini, nitakuletea dawa ambazo hizo dawa wewe mwenyewe utashangaa. Tena ni vitu navyo kwako nyumbani na vitasaidia sana. Karanga ni chakula cha 18. Wengi wanaijua karanga. Hiyo pia si lazima niongee mengi sana, maana karanga wengi wanaijua. Unaweza ukala karanga mbichi au hata za kuiva, lakini hasa hasa zile mbichi zinasaidia sana katika uzalishaji wa mbegu za kiume na hivyo kuwezesha mwili kuwa na nguvu. Lakini pia karanga ina magnesium, ina folic acid na zinc. Tuliviona huko nyuma kwamba hivi ni vitu muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za kiume na kuboresha mfumo wa uzazi kwa mwanaume na kuupa nguvu na kumpa nguvu katika tendo la ndoa. Hivyo karanga nacho ni chakula cha pekee, chakula cha ajabu ambacho nacho kinahitajika kwako nyumbani. Narudilia, kumbuka vyakula ninavyozungumza hapa sio lazima vyote uvitumie, hapana. Wewe tumia kile ambacho umepata kiko karibu na wewe, usihangaike kutafuta vingine, maana vyote vina mfumo wa ajabu. Ukipata chakula kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, itakuwa ni vizuri, wewe tumia tu. Lakini najua kwamba hapa hakuna mtu atakayepata chini ya vyakula 10 miongoni mwa vile ambavyo nimevitaja hapa, maana vyote vinapatikana kwa urahisi, maana viko mahali pote. Hivyo karanga nazo zitafuteni, zitumieni wakati wote kwenye chakula, au unaweza ukazila tu zenyewe, hizo nazo zitasaidia. Na ukumbuke kuzitumia mara nyingi wakati unajua utashiriki tendo la ndoa. Na hizi karanga pia zinasaidiana katika kuboresha mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Chakula cha 19 ni mayai. Mayai, sio kila mayai hapa, uzingatie vizuri, sio kila mayai ninayozungumzia, hapana. Ni mayai ya kuku za kienyeji. Haya mayai ya kuku za kienyeji ndiyo mayai pekee yake ambayo yanakubalika katika jambo hili. Ukitumia mengine unahatarisha afya yako, hiyo usiseme mimi ndiye nimekutuma, hapana. Mayai ya kuku za kienyeji ndiyo utumie. Kama hupati, acha mayai, tumia vitu vingine ambavyo vitapatikana kwa urahisi kama soya na vinginevyo vitasaidia pale. Hivyo mayai usiache kamwe, yana vitamini E na pia yana protini kwa wingi, na hivi ni vitu muhimu sana katika mfumo wa mwanaume, katika hasa nguvu za kufanya tendo la ndoa. Hivyo hivi vitu lazima uwe navyo kupitia mayai. Na pia mayai yana kazi nyingine kubwa sana ambayo ni ya kulinda seli ya mbegu za kiume ili zisiharibike. Hivyo mayai ukiitumia sana, nayo inasaidia katika mfumo huo na mbegu zako zitakuwa na afya tele. Hivyo tumia mayai, nayo yatasaidia sana katika hilo jambo, na uyatumia kwa kawaida, hasa hasa yai moja au mawili kwa wiki itakuwa ni vizuri zaidi. Haya mayai mengine jamani, narudilia, usiguse. Tafuta mayai ya kuku za kienyeji pekee yake. Chakula cha 20 ni mtini. Mtini umetajwa kwenye Biblia katika mambo mengi. Sasa huu mtini Nao ni chakula kizuri sana kwa wale ambao unakuwa nayo. Kwanza, mtini ni matunda yenye kiwango kikubwa cha amino acid. Amino acid, kumbuka, inasaidia katika kuzalisha homoni ya mwilini. Yaani amino acid ni kiungo kikubwa kinachosaidia kuzalisha homoni sana mwilini, na kama homoni zitazalishwa, basi na ile homoni ya testosterone nayo itakuwa imezalishwa vizuri na itasaidia katika mfumo wa uzazi. Kumbuke kuwa homoni ndiyo kishawishi cha uzalishaji wa nguvu mwilini. Hivyo kukosa amino acid ndani ya mwili au kutokula vyakula vyenye hiyo amino acid ni kuhatarisha afya yako, maana kupata homoni itakuwa tatizo kwako, na kama huna homoni na wewe pia utajikuta umepatwa na tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume. Hivyo tumia mtini kama utaupata, au vyakula vingine vilivyo na hiyo amino acid ni vingi sana, unaweza ukavila na vitakusaidia. Kuna chakula kinaitwa tende, ni chakula cha 21 miongoni mwa vyakula 24 nilivyovitayarisha. Tende. Tende Tanzania ziko kwa wingi, hapa Kongo ni chache, sijaziona sana, ni chache, lakini Tanzania zinajaa. Hivyo tende kwa wale mlio nazo, ukizichanganya na maziwa zinaongeza damu. Na tende na mambo mengi ndani yake ambayo sitataja siku ya leo, lakini usikilize kazi ambazo tende inafanya. Nimesema kwanza inaongeza damu wakati imechanganywa na maziwa fresh. Maziwa fresh yale ambayo Kongo tunaita nchushu, ile maziwa fresh ndio kabisa. Ukichanganya na hiyo tende alafu nasaga una blend pamoja, hicho kitu kinaongeza damu mwilini. Kitu cha pili, husaidia kuzalisha manii. Manii ya mwanaume inasaidia sana kuzalisha hicho kitu. Kitu cha tatu, inaongeza nguvu za kiume. Yaani tende ni za ajabu sana katika hili jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu wao wanajua kwamba ni chakula hata cha majini. Sasa kama majini nao wanakula ile wana nguvu za kiume, hilo mimi sijui, lakini nachojua ni kwamba tende zinaongeza pia nguvu za kiume, pia zinazidisha hamu ya tendo la ndoa. Hizi tende mara nyingi ukichanga na maziwa fresh, unaweka hata asali, mambo yatakuwa ni ajabu sana. Wewe tu tumia, utaniambia baadaye. Alikisusi, yani kuna vingi ambavyo ningetaja, lakini kwa kuwa video ya dawa iko mbele tunakoelekea, basi hebu niendelee kwanza na vyakula. Hivyo vyakula hivi vitafute, maana vitasaidia sana na vitakuwezesha kuwa mwanaume mzuri sana. Unajua kwamba heshima ya mwanaume ni wakati umefanya hiyo kazi vizuri. Kama hujaifanya vizuri, kuna wengine kuishi maisha ya unyumba itakuwa ni tatizo kwao. Hivyo unatakiwa upambane kwa ajili ya afya yako, unatakiwa uimarishe ili uendelee kuitwa mwanaume nyumbani. Wenyewe ninachozungumza mnakielewa, maana nyumba nyingi zimebomoka kwa sababu ya hili jambo, wengi bila kujua kulishughulikia. Sasa ndio nimeleta hii video ili niweze kumaliza migogoro iliyoko katika familia mbalimbali, ili kila mtu aweze kujisikia yuko salama. Hivyo kuvitumia vyakula hivi vitakusaidia sana. Tango au konkombre. Hii tango nacho ni chakula kizuri sana, nacho kinasaidia katika hii hali. Unaweza ukala ilivyo au ukakatakata ukamenya, yote haina tatizo. Wewe kula tango ni nzuri sana. Isipokuwa kwamba tena tatizo, wasichana wameenda mbali zaidi wakaitumia kama waume zao. Hapo mnafanya makosa. Hiyo imetumika kwa ajili ya kuleta chakula na chakula chenye kuleta nguvu kwa mwanaume, hivyo aweze kukufurahisha na wewe. Hivyo mwanaume wako mupe tango mara kwa mara, nayo itasaidia. Zabibu.
Chakula cha 23, zabibu nimezitaja pamoja na kunazi au blueberries. Zabibu zinasaidia katika mzunguko wa damu, pia zinaondoa cholesterol mwilini. Cholesterol ni yale mafuta machafu, yaani mafuta ambayo hayastahili kuwa mwilini. Hiyo inaziondoa, zabibu zinaondoa sana na hivyo kujenga mfumo upya. Kumbuka cholesterol walio nayo sana ni wale wanaotumia vyakula vya nyama na mafuta yote ambayo chanzo chake ni wanyama. Maana mafuta ambayo chanzo chake ni mimea, hayo mafuta hayana cholesterol. Walio nayo ni mafuta yanayotokana na wanyama, yale yana cholesterol, na ndio maana wengi wanaokula nyama cholesterol itawamaliza. Ndio maana wengi, na leo mimi ningewashauri kama itawezekana uache na uepuke nyama, maana ndio inaleta hatari sana kwa huu ulimwengu wa sasa. Hivyo zabibu ukizipata ni nzuri sana, nilizieleza huko nyuma, ni ajabu sana, zina nguvu na uwezo wa pekee wa kusaidia wanaume ambao wamekata tamaa. Kama umefika mahali ambapo kabisa mambo yanashindikana, tafuta zabibu wewe uzile, utaniambia baada tu ya wiki 2 au 3 hata kuelekea mwezi, wewe utaniambia utakuwa umerudi kwa mstari wako kama kawaida na kuwa mwanaume tena kama ulivyokuwa hapo awali. Hivyo zabibu ni chakula kizuri sana chenye kuboresha mfumo ule. Chakula cha mwisho ambacho leo nimependa nikilete, na mara nyingi huwa hakizungumziwi, ila ni kwa wale watakaokipata, maana huenda mahali fulani kisipatikane, lakini kwa wale mtakaokipata, ukikila kila siku kinasaidia sana, kila mara, yaani kinaboresha mambo yote kwa mstari na kuweka katika usalama wa afya yako. Ni chakula kinachoitwa ugali wa dona. Ugali wa dona ni muhimu sana kama utautumia kila mara. Na huu ugali wa dona, watu ambao wanapenda kuutumia sana, unasababisha kuwa na nguvu za kipekee za tendo la ndoa, nguvu za kiume za kustahili kabisa na kuhitajika wakati wote na wakati unaofaa. Hivyo ugali wa dona utafuteni na ule kila wakati. Hivi ndivyo vyakula nilivyokuandalia. Vingine vingi nimeviacha, maana nimeangalia nichukue vile ambavyo vitakufaa haraka iwezekanavyo na kwa nguvu sana na zaidi sana. Hivyo hivi vyakula 24 ambavyo nimevitaja vifanyie kazi. Vile utakavyopata uvitumie, vile usivyopata achana navyo, waache wenye kuvipata. Wewe tumia vile ambavyo viko katika uwezo wako, maana vyote nimevitaja na kila mtu hapa anasema kabisa siwezi kosa nitakachokula miongoni mwa hivi vyakula. Basi unapoanza kufikiria namna utakavyorejesha hali yako ya kiume, endelea basi kufikiri, lakini kumbuka kwamba Mungu ndiye anatenda pia, na hivyo haya wewe usikawie tena kutafuta utafanya nini. Nimekupa kila kitu. Kula hivi vyakula vitakusaidia na utabarikiwa. Basi ubarikiwe sana kwa kuandamana nami, na nashukuru sana kwa kuwa tumeanza na wewe na tumemaliza nawe. Ninachojua umekuwa mwalimu, maana umejifunza mengi, na wewe sasa unakwenda kwa mwalimu kwa njia gani? Chukua hii video ishare kwa wengine. Hapo chini ubonyeze tu, kuna wale wanaandika share, unashare tu kwa wenye magrupu ya WhatsApp, magrupu mbalimbali, maana kuna wengi wanaathirika sana, na marafiki zako ambao wako mbali, ambao unawajua, watumie hii video ili waweze kusaidiwa sana. Lakini pia kumbuka kusubscribe ili tuendelee kupata nguvu za kutenda kazi kwa ajili ya kusaidia watu wanaoteseka. Lakini pia usikose kutoa komenti zako na usikose kuweka like ili tuone kwamba kabisa uko pamoja na sisi. Aliyekuwa mbele yako ni Jimmy Zaza toka nchi ya Kongo, mji wa Goma. Nashukuru kuona nimekuwa nawe hadi mwisho.
Ni kualiki basi katika video ya tatu inayohusiana na dawa za kutibu. Kama kuna wale ambao wamekwisha kuathirika au wewe umekwisha kuathirika, unahitaji msaada wa kipekee, basi video inayofuata ni kukwambia dawa utakazokuwa unazitumia, na hizi dawa zitakuponya milele na milele na wala hautorudi nyuma tena.